IEBC wanauliza Kenya shillings 67 billion. 67 billion.
Yeah, 42, only 42.
67 billion ya kuconduct election ya 2027. 67 billion. Alafu wanasema watatumia 1 billion kwa chakula.
Games kit.
1 billion kwa chakula. Kwani hawa IEBC wanataka wakule nini siku ya election? What do they want to eat? Huyu mtu anaitwa Ethekon Odong anataka akule nini siku ya election? Anauliza chakula peke yake 1 billion. Na Wakenya wanalala njaa. Kenyans are starving. Na IEBC Ethekon anataka 1 billion ya chakula siku ya election. Alafu pia anauliza 1 billion ya results transmission. 1 billion ya results transmission. Results transmission hapa Kenya inafanyika aje? From 47,000 47,000 47,000 polling stations, results zinakuwa transmitted aje? Zinakuwa transmitted by a text message. Hii polling station inaitwa Moi Primary School itatuma text message moja ya shilingi moja. Shilingi moja times 47,000. Hiyo ni 47,000 shillings. Lakini anauliza 1 billion. Ethekon anataka 1 billion ya results transmission.
Games kit, Games kit.
1 billion, a whole 1 billion.
Ya Kim.
Na text inatumwa moja only from one polling station. Hizo ni text 47,000.
Ingine ingine iko sawa.
Text 147,000 multiplied by 1 shilling ni 47,000 shillings. Ethekon anataka hii pesa apeleke wapi? Anataka apeleke wapi? KEMS kits 6.2 billion. KEMS kits 6.2 billion. Yaani zile KEMS kits tuko nazo ati sasa zinunuliwe zingine. Zinunuliwe zingine. Zile tuko nazo ambazo zilinunuliwa 2022 sasa hazina kazi, sasa tununue zingine.
Never.
Na and imagine anaweka pale kwa hiyo budget 6.2 billion, 6.2 billion for KEMS kits, alafu anarudi anasema system upgrading 3.9 billion. Which system are you upgrading yet you are again buying KEMS kits?
Wait, wait,
Unaona ile ukora iko hapo kwa hiyo budget? Kipchumba, unaona hiyo ukora?
people are fucking us.
3.9 billion for system upgrading, 6.2 billion for procuring new KEMS kits. Eh? Sasa mimi nasema hii bunge ambayo tuko nayo isijaribu kupitisha hii budget ya Ethekon Edung. That is budgeted corruption. What IEBC has done is budgeting corruption. Budgeted corruption. Inafaa IEBC wa nini parliament wamtume naye wamwambie aende arationalize hiyo budget. Afanye rationalization ya hiyo budget. Alete budget ambayo ni realistic.
Let me respond.
Budget ambayo ni realistic. Alete budget ambayo ni realistic. Na mtu wa serikali akija hapa atueleze why we need 1 billion for result transmission. Yet we send one text message ya Safaricom na 1 shilling. Why we need 1 billion? Kwa hivyo mimi nataka nimalize kusema hivi, kwa sababu wazungumzaji ni wengi. Nataka nimalize kusema ufisadi ambayo yuko katika hii serikali umekithiri mizizi. Budgeted corruption iko everywhere. Hata IEBC wana budget tu corruption, wanapanga tu kuiba. Kila mahali ni corruption, kila mahali ni corruption. Yaani Kenya, election ya Kenya is the most expensive election in the world. Ours is the most expensive election. Na unajua 67 billion, let me tell you, 67 billion, 67 billion inaweza lipia watoto wa JSS 3.5 million learners, iwalipie 15,000 each mwaka mmoja. 3.5 million learners iwalipie 15,000 each mwaka mmoja, ibaki 11 billion. 11 billion ikibaki inaweza jenga classrooms. Classrooms ngapi?
Inaweza jenga classrooms 14,000 classrooms at 1.2 million each, 11 billion ile inabaki at 1.2 million each. Our priorities are wrong. We invest so much, we invest so much. Na hata hii election unaona tuna invest 67 billion in an election. Kama last time we invested billions in an election, alafu Chebukati akaenda kwa room kutally results peke yake. So election ilikuwa ya nini ya 2022? What was the purpose of an election in 2022? Kama Chebukati alijifungia kwa room akatengeneza results kivyake. Na mimi ninataka kuambia Ethekon, Erastus Ethekon, IEBC chairman, nataka kuambia hii kiti ambayo unashika iko na laana, chunga, iko na laana. Kivuitu alifanyisha election ya 2007, akabanga ule election, akamaliza miaka 2, akakufa kama umbwa. Hata Moi hata Kibaki mwenye alisaidia Kibaki hakuhudhuria matanga yake. Matanga ya Kivuitu ilihudhuriwa na watu wanane, hata neighbors hawakuhudhuriwa. Alizikwa kama umbwa. After 2 years, immediately after 2 years akakufa. Chebukati immediately after 2 years Chebukati alikufa. And he died a very painful death. So mimi nataka kuambia Erastus Ethekon, ukibanga ule election ya 2022, you will finish exactly 2 years, then you will die. And you will die a very painful death. Erastus Ethekon, I'm telling you, I'm not cheating you. Machozi ya watu usicheze nayo. Usicheze na machozi ya watu. Kupangisha hawa Wakenya laini kuanzia saa 11 asubuhi, kuanzia saa 9 ya usiku, alafu hiyo laini inakuwa ni bure. You will die immediately after 2 years. You will die. Na hatutakuua, ni Mungu anakuua. We shall not kill you. Erastus Ethekon, I'm telling you the truth. Erastus Ethekon, enda uangalie Kivuitu alikufa namna gani na alikuwa amefanya nini. Enda uangalie Chebukati alikufa namna gani na alikuwa amefanya nini. Namaliza kwa kusema, na nimesikia Dr. William Samoei Ruto amesema ile agenda sisi opposition tuko nayo ni kumtoa kwa uongozi. For the first time nimesikia Ruto akiongea ukweli. Ile agenda sisi tuko nayo opposition ni moja, kutoa Ruto. Mara hii Ruto ameongea ukweli. Kwani agenda yenye tuko nayo ingine ni nini? Agenda yenye tuko nayo kama opposition, Bwana Ruto, wacha kulalamika ati agenda ile wako nayo ni kunitoa. Tunataka kukutoa. Hiyo ndio agenda ambayo tuko nayo. That is the agenda we have, to remove you. Everything will fall in place when you are gone. Kwa sababu wewe ulisema utatengenezea vijana kazi, ile kazi umekuletea vijana ni ya goons na Russia. Goons na Russia na bloggers. Hizo ndio kazi ambazo amekuletea vijana. Let me finish by saying, hata mmesoma magazeti leo, kuna warlord wa Sudan ambaye amepewa hapa passport. Warlord Sudan ambaye imewekwa kwa sanctions, international sanctions. Warlord amepewa passport ya Kenya ili imwezeshe kuzunguka ulimwenguni. What kind of country are we having? What kind of people are we having in leadership? What kind of country are we having? I want to tell Dr. William Samoei Ruto, no president in the world is remembered by constructing a good road. No president in the world is remembered by constructing a good stadium. No president in the world is remembered by constructing a good school. All presidents in the world are remembered by the number of people they killed. Moi alijenga the most historic stadium in the world, in Africa, Kasarani. It was the best then. How many people remember that Moi constructed a stadium? How many people remember? We remember Moi for the bad things he did. Ukikumbuka Moi, unakumbuka Robert Ouko. Ukikumbuka Moi, people are remembered for the bad things they did. People are remembered for the bad things they did. That is why William Shakespeare says, the good things a man does will live forever. But the bad things a man does will live forever. But the good things are interred with the bones. Mimi namaliza kwa kusema kwamba Ruto hakuna mahali atatorokea, he will have to go home in 2027. Asanteni.
Asante sana. Bunge power.